Mtume Muhammad alifika kule juani kwenda kutuletea hizi habari. Mtume Muhammad alikwenda kule akaenda kuona jua linatibuka moto kule mbali. Wahaja ay ash-shamsu al-munira fi jamii al-alam, linaloangaza dunia nzima na lina mwanga mkali kule ndani. Tena wanasema kuna chemical au nuclear reactions, lina jila lenyewe kwa lenyewe jua. Tutajua baada kidogo kwamba jua kuna siku mwanga wake utapotea, na Qur'an inasema hayo hayo. Kwa hiyo Mtume Muhammad anahakikisha yale yale wanayotuletea picha zake leo wana science. Sallu ala Muhammad. Falyanzur al-insanu mimma khuliq. Hii picha hii tumerudia mara nyingi sana kuiona. Awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfa. Je, haoni binadamu kama tumeumba kutokana na mbegu ya uzazi, mbegu ya uzazi? Qur'ani, ndugu zangu Waislamu, inasema falyanzur al-insanu mimma khuliq. Hebu ajitazame mwanadamu ameumbwa kwa kitu gani? Kwani mwanadamu haoni ya kwamba sisi tumemuumba yeye kutokana na tone la manii, kisha sasa yeye ndiyo mwenye khasimu tena mgomvi aliyekuwa dhahir? Aya sasa, maajabu ya Qur'ani. Kwanza wamegundua kwamba kuna mbegu ya uzazi inayochanganyika na mbegu ya mwanamke. Aya sasa, hii ni mbegu ya mwanaume na hili ni yai la mwanamke linalopokea mbegu ya mwanaume. Wamegundua wanasayansi leo, ndugu zangu Waislamu, jambo la ajabu kabisa, ya kwamba kuna vitu ambavyo vinaitwa vinavyo tahakam kwamba huyu atakayezaliwa ni mtoto, atatokea mtoto wa kike au mtoto wa kiume, vinaitwa chromosomes. Wamegundua kwamba mbegu ya uzazi ya mwanaume inapotoka kuja kwa mwanamke inabeba kromosomu 23. Ngapi? Kumbukeni hizi namba. 20 na ngapi? 23. Na yai la mama vile vile linakuwa lina chromosome kwa idadi ile ile 23. Kromosomu hizi ni X na Y. Zikichanganyikana X na X atazaliwa Asha. Zikichanganyikana X na Y atazaliwa Rashidi. X X mwanamke, X na Y mwanaume, X na X mwanamke, X na Y mwanaume. Haya sasa, angalia mbegu ya uzazi ya mwanaume inabeba 23, na huku tayari ya mwanamke inakuwa, yai la mwanamke linakuwa lina chromosome 23. Tukijumlisha 23 na 23 inatupa namba ngapi? Na pale tatu, na pale mbili, ikupa pale inakupa ngapi? 46. 40 na ngapi? Na sita. Sababu wengine lazima vidole. 23 na 23 ngapi? 46. 46 chromosomes. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema hivi, wa annahu khalaqa az-zawjayn adh-dhakara wal untha, aya 40. Anazungumzia niliyokuambieni sasa hivi katika aya ifuatayo, min nutfatin idha tumna, mbegu ya uzazi pale inapotoka, inapokwenda kuelekea kwa mwanamke. Aya hii ni namba ngapi? 23 na 23 ngapi? 23 na 23 ni ngapi? 46 ndio ile ile inayotajwa katika Qur'ani. 23 na 23 zikikutana ni 46, na aya inazungumzia jambo hili, namba yake ni hiyo hiyo 46. Yametokea hivi hivi haya, yanakuja hivi hivi. Sadaqallahu katika Surat An-Najm aya 46. Picha nzuri sana hii, picha nzuri eh? Ukienda pale katika ile shop center chini kule katika duka fulani la Crystal hauikuti. Nifikiri nasema mtaikuta, hamuikuti, kwa sababu haya ni maumbile, umbo la Mwenyezi Mungu Subhanahu, maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni kazi ameifanya Allah. Wana science ndugu za Uislamu wameleta barafu, barafu, barafu mnayojua nyinyi barafu, hata ukitoa katika friji, wakaita chembe chembe za barafu ndogo kabisa, wakaziweka chini ya microscope, wakaanza kuangalia barafu, barafu kabla haijayeyuka.
Wakagundua picha nzuri kama hii. Kuna makristal, barafu inafanya kristal zimepangika kimungumungu kiajabu kabisa, kama picha mnayoiona hapa. Tena wakagundua kitu kingine cha ajabu zaidi hiki, ya kwamba huwezi kukuta kristal mbili duniani zinafanana. Kila ukaita barafu nyingine, kristal nyingine nzuri zaidi kuliko ya kwanza. Leta barafu nyingine, kristal zimejipanga picha nzuri nzuri zote kama hivi. Huu ni ufundi wa nani? Ni ufundi wa yule aliyesema sunna Allahi alladhi atqana kulla shay. Huu ndiyo ufundi wa Mwenyezi Mungu aliyetengeneza vilivyo kila kitu. Hili angalieni fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu. Tupo katika maji. Hili ni tone la maji. Si sauti ya tone la maji? Sasa ile tone moja Mwenyezi Mungu amejaalia katika kila tone moja la maji kuna chembe 5,000 zimeshikamana, na laiti zingeachana nyie msingepata maji.
Milioni.
Kila tone moja, ile tone moja zimeshikamana ili zijenge tone moja la maji. Laiti zingeachana basi msingepata maji, lakini aliyoyaamrisha ni yule anayesema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, na tukajalia kwa maji kila kilichokuwa hai. Kila nafikiri sisi wote tunajua mvua tunaita sisi mvua ya mawe. Mvua ya mawe mnajua? Au mnaita mvua ya barafu? Mvua ya barafu kwa jina lingine, mvua ya mawe, sawa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu Waislamu, ana fadhila zake kubwa sana juu yetu. Na tukisema kubwa ni kama vile tunazipima. Hapana, hazipimiki. Tuseme ni fadhila nyingi tu, au fadhila zake ni nyingi kwetu sisi. Haya sasa, ndugu zangu Waislamu, hii ni barafu. Barafu ambayo imeanguka katika mvua ya mawe. Imefanya shimo la sentimita 15 kutoka hapa hadi hapa katika mchanga mgumu. Imeshuka kwa nguvu ikafanya shimo la sentimita 15. Laiti hili jiwe hili au hii barafu ingemwangukia mtu kichwani, basi ingemtoboa pale pale. Lakini Allah amejaalia kwa kumhifadhi binadamu ya kwamba aina hii ya barafu zinaanguka mbali naye katika sehemu ambayo hakuna kabisa watu wanaoishi. Lakini akizituma ziende kumwadhibu mtu, basi kazi hii ndio itafanyika, itamtoboa kichwa mtu wake. Ndio maana akasema jalla jalalu, lahu muaqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amri llahi inna allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa idha arada Allahu biqaumin su'a fala maradda lahu wa ma lahum min dunihi min wal. Surat Ar-Ra'd aya 11. Sikia anasema jalla jalalu, kila mtu analo kundi la malaika mbele yake na nyuma yake linamlinda. Sema alhamdulillah. Amekuwekea malaika nyuma yako na mbele yako wanakulinda kwa amri yake, kamlindeni fulani. Hakika Mwenyezi Mungu habadili yaliyoko kwa watu mpaka wabadili wao yaliyomo katika nafsi zao. Huwezi kukaa katika maasi unasema mimi nitabadilika bila kutoka katika maasi yenyewe. Hayabadiliki hadi uyabadilishe mwenyewe. Na Mwenyezi Mungu anapowatakia watu adhabu, akitaka lile jiwe lishuke limshukie mtu, basi hakuna cha kuzuia wala hawana mlinzi yote badala yake. Akisema walinzi hawa tokeni msimlinde, adhabu ipo njiani, itampata atake asitake. Na wamegundua wanasayansi wa leo kwamba aina hii ya mawe au hizi barafu kweli kabisa zinaanguka mbali kabisa na makazi ya binadamu. Angalia katika surati An-Nur aya 43, Allah anasema na huteremsha kutoka juu kwenye milima ya mawingu mvua ya mawe. Mvua ya nani? Ya mawe au ya barafu. Akamsibu nayo amtakaye na akamwepusha nayo amtakaye. Hukurubia mmemetuko wa umeme wake kupofua macho yao ambaye ni radi. Kwa hiyo mbali kabisa Allah anatulinda, ametuwekea malaika neema nyingi ambazo Allah anakufanyieni nyie hamzioni, hamna budi ila kusema alhamdulillah. Tuwe ndugu zangu Waislamu, Karuni na mali zake. Allah subhanahu wa ta'ala alimdidimisha Karuni kwa sababu ya uhasidi aliyomfanyia Binamu yake Musa alayhi salam. Qaruni Mwenyezi Mungu alimjalia mali.